Afadhali umekuja. Vipi, wamefika? Da Fiona, tulia kwanza. Mpige kwanza hii namba 06347789 2. Nani huyo tena nampigia? We pige jamani, mbona unielewi? Da Fiona, tulia kwanza. Unataka nimpige nani simu? Tatizo lako ni mbishi sana. Utaniuzi sasa hivi, mpige hiyo simu. Apokei? Mnenda kwanza kule chini kaangalie kama amekuja jamani. Huyu Peter anataka kunifanyia nini? Mbona nazalilika leo mtu mzima mimi? Sawa. Mama, wageni bado hawajafika tu. Fiona ananiuliza mama na ananisumbua sana. Bado mwanangu, toka nje kawaangalie.
Ni kweli, toka nje ukawaangalie mara moja.
Lisa, unafanya nini huku nje sasa hivi? Najua shoga yangu huko ndani atakuwa amenikasirikia vipi. Nimechelewa. Wageni wameshakuja au? Afadhali nimekuona dalili. Bora umefika ukampe mwenzako kampani. Wageni mpaka sasa hivi hawajafika, huwezi amini. Ana wasiwasi, yani ameanza kuchanganyikiwa vipi? Wewe una uhakika na unachokisema au? Ndiyo, mimi ndo nikuulize wewe maana wewe ni shoga yake. Mna uhakika kwamba hii shughuli ni leo au mmechanganya tarehe? Mpaka sasa hivi wageni hawajafika. Na tunampigia Peter simu, hashiki simu. Yaani nakwambia dada amechanganyikiwa huko juu. Kama namuona, nenda tu bwana kaongee naye. He? Mbona hivyo? Itakuwaje sasa? Mungu wangu. Ngoja niende moja kwa moja huko juu. Ndio hivyo, mimi mwenyewe mama kaniambia nje niwaangalie hapa nje. Lakini sioni dalili yoyote ile ya mtu hapa. Shikamooni. Marahaba mwanangu, pita moja kwa moja mpaka huko juu. Mwenzako huko juu. Nenda kamwangalie. Sawa mama. Lili rafiki yangu, naenda kuumbuka mimi. Yaani naenda kuumbuka kabisa huko najiona. Mpaka sasa hivi watu hawajaja. Itakuwaje Lili? Fiona, tulia kwanza. Mambo ndo kwanza, yani bado muda kabisa, watakuja tu bwana. Mbona nampigia simu ashiki simu zangu? Yaani nimeshampigia kama mara 20 hivi. Wewe uone hapo kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mimi naenda kuumbuka Fiona, hii aibu nitaipeleka wapi? Tulia rafiki yangu, mimi ndo nimeshakuja, hamna kitakachoharibika. Tulia, nipo hapo kwa ajili yako. Wewe unanipa tu moyo, eti wewe unahisi kwamba watakuja kweli? Hebu niambie ukweli. Unaona kuna dalili ya mtu kuja hapa? Mungu wangu, sijui sura yangu nitaiweka wapi Fiona mie. Yaani sijui nimeharakisha sana hili jambo hata sielewi. Tulia Fiona. Watakuja tu. Na wewe unafanya nini huku nje sasa hivi? Yaani unavyopenda kuchati huku nje na msimu wako sasa hivi. Badala wewe mwenyewe unasaidia kazi jamani. Lisa, yaani ungejua tu kinachoendelea wala usingedhubutu kupaza sauti namna hiyo. Kinaendelea nini? Shughuli imeisha au? Wageni hawajafika mpaka sasa hivi. Upo? Hakuna cha mgeni. Hakuna cha mtu yeyote aliyekuja mpaka sasa hivi. Nini? Ndio hivyo, na ninapata wasiwasi kweli. Sidhani kama kuna mtu atakuja hapa leo. Na dada yako sasa. Yaani ipo juu ana haha. Mpaka namuonea huruma. Sijui tutamsaidiaje. Wewe umejuaje kama hatakuja? Na ulivyo na roho mbaya. Wangekuwa tu wakuja, kungekuwa kuna dalili. Huyo muuaji mwenyewe nampigia simu. Sasa hivi hapa sasa kama masaa 3 hivi, hapokei simu. Simu inaita mpaka inakata. We, sasa itakuwaje? Maskini da Fiona. Kama namuona, mimi naomba tu Mungu aje mwenzangu. Maana safari hii tena. Du, labda dada yako alifosi sana hii ndoa. Si unamjua? Labda hata mwanaume hakuwa tayari kuja. Inaonekana alifosi sana. Usianze kuongea maneno mabaya na wewe.
Hawa wageni watakuja na dada atatambulishwa na dada ataolewa. Huku ni kujipa tu moyo. Hawa wageni hawawezi kuja hapa. Wakija nimekaa pale Lisamie. Hakuna wageni hapa, dalili hamna kabisa. Maana huyo mlengwa mwenyewe simu ashiki dada upo. Sema tu kumwambia dada yako kweli ndo naogopa. Ila inaonekana hana hata mpango wa kuja. Na nina uhakika dada Fiona atakuwa ameforce sana hichi kitu. Ngoja nende nikamuone huko juu. Sijui atakuwa na hali gani maskini. Unajua naogopa hadi kwenda. Sijui, wewe nenda. Mimi niko hapa nasubiria wageni. Fiona, acha kulia basi. Sasa unalia nini? Watakuja tu bwana, muda bado. Lisa, kosa langu ni nini labda? Nimeforce sana vitu au nimeharakisha sana mambo? Yaani Peter ndo kunifanyia mimi. Hata kama nilikuwa simpendi ndio. Lakini nilikuwa nahitaji ndoa. Nilikuwa nahitaji kujisafisha kwenye jamii. Ona mashanga zangu wote wako huko nje. Mama zangu wadogo na ndugu zangu. Naenda kuumbuka mimi. Niache nilie. Vipi Maria mdogo wangu, umewaona? Kuna mtu amekuja hapo chini. Wageni wameshafika Maria. Hem, niambie ukweli. Da Fiona, hem tulia kwanza. Tulia. Na tuliaje Maria wakati naenda tena kudanganywa? Maria, haujawaona kweli? Hem niambie ukweli. Niambie unishuke mwenyewe sasa hivi huko chini. Hawajaja bado. Ila tulia Da Fiona, watakuja tu. We tulia. Dalili, hem tulize Da Fiona. Mimi naenda kubadilisha nguo. Hem sikilize mdogo wako. Tulia. Hamna dalili tena ya mtu kuja. Peter naye kanidanganya kama alivyo na wengine. Naye kaenda mbali zaidi. Kanifanya mimi mdoli. Kanizalilisha mbele ya ndugu zangu.
Wifi, sasa hivi ni karibia saa 4 usiku. Hakuna hata dalili ya watu. Ina maana ulitudanganya sisi au? Umetufanya sisi ni watoto na kuuliza.
Wifi, kweli unaweza nikafanya jambo kama hilo? Unavyoniona naweza kweli nikatunga kitu kikubwa namna hiyo? Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Wako wapi watu wenyewe? Umetufanya sisi wajinga eh? Yaani watu tumeacha shughuli zetu huko kwa ajili hapa kuja kusherehekea shughuli ya huyu mtoto wako. Lakini watu wenyewe hata hamna. Au mwenzangu, ile mtoto lako lina gundu. Inabidi ukamwogeshe Fiona. Atoe hiyo nuksi alionayo.
Fiona, nyamaza. Mbona ni ya kawaida hayo? Tulia. Yana kawaida gani haya? Hii si nuksi kabisa hii. Kweli nimetendwa, lakini hili limezidi. Naficha uso wangu mimi, naogopa hata kutoka nje. Mashanga zangu alivyo na midomo. Yaani sijui itakuwaje. Ndio unaniacha? Ndio rafiki yangu, natamani ningeweza kulala hapa na wewe, ila si unajua kesho natakiwa niwahi sana kazini. Na kila kitu changu cha kazini kipo nyumbani. Sawa, nakuelewa. Lili, tafadhali naomba mtu yote kazini asijue hili. Usijali shoga yangu, jambo lako langu. Nimeumia sana rafiki yangu. Sema sina jinsi. Yaani hata siamini kama Peter anaweza akafanya hivyo. Kweli rafiki yangu, tutaonana kesho. Nitakuja kukusalimia. Sidhani kama kesho utakuja kazini.
Fiona, Fiona, nifungulie mimi mama yako.
Sihitaji kuonana na mtu yote yule saizi mama. Nenda ukalale. Nahitaji kuwa peke yangu. Mama, nenda kalale. Wewe unafikiri huyu atakubali kuonana na mtu sasa hivi? Hapo alipo aibu imemjaa. Mama ndo umwambige mwanao aache kuwa na haraka na ndoa. Wanaume wapo tu. Ona sasa tulivyoaibika. Familia nzima tumeaibika, yani najisikia aibu kweli yani. Mpuuzi mmoja kweli wewe. Sasa mama unanipigia nini? Nisiongee ukweli au? Huo ndo ukweli. Ona sasa tutakapi sura yetu. Hata mashangazi sijui utawaambiaje. Dafiona bwana amezidi, ani makosa yake.
Toka hapo upesi. Hebu ondoka mshenzi wewe.